Kama Mungu anaweza kusema ikatokea, maana na sisi tunaweza tukasema kwa imani, Roho wa Mungu akiwa ndani yetu kinatokea. Sasa swali linakuja, kwa nini sisi tunaweza tukaongea kisitokee kitu? Inategemea pia vinywa vyetu tunavitumiaje. Unanena kwa lugha sawa, unafanya maombi sawa, baada ya hapo kinywa chako kinafanya kazi gani? Kama unapeleka kwenye masengenyo, kwenye kuongea watu, kuongea habari za watu na kusema mambo maovu, nataka niseme hivi, kinywa hicho hakiwezi kutoa maji matamu na maji machungu. Mungu anataka tumie kinywa chako tu. Kamuulize Isaya. Isaya anasema alifunuliwa baada ya yule mfalume kufa. Akafunuliwa, akaiona ibada ya mbinguni. Anaona malaika, maserafi na makerubi akisema mtakatifu, mtakatifu. Naye akataka kusema mtaka, wakasema we. Mtunga Zaburi anasema kwamba Mungu anakemea muovu, anasema nani amekupa kibali cha kuliweka neno langu kinywani mwako? Ulipoona wasengenyaji ukajiunga nao. Umekaa kumsengenya ndugu yako uliyezaliwa pamoja, rafiki yako unayejuana naye. Asema niwe radhi kuchukuliana na mambo kama hayo? Haiwezekani.